Mambo ambayo Nabii Daudi alikuwa nayo ni muujiza kwake, lakini likuonesha nafasi yake mbele ya Mola wake mtukufu. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'ani suratu 7 ya aya nambari 10 kuanzia 11, walaqad ataina Dauda minna fadla, akasisi tulimpa Daudi fadhila nyingi. Alikuwa na ziada, ana vitu vya pekee Allah akampa. Katika aliyepewa basi Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, Allah alimruzuku sauti nzuri sana wakati akighani na kuizungumza ile Taurati, imeitwa Qur'ani Taurati, ndio Zaburi. Basi na viumbe wengine pia walikuwa wakienda sambamba na ile sauti, ikiwemo milima na ndege. Wakati huo Allah anasema ya jibalu awibi ma'u wat-tayri, milima tukaambia ewe we milima na nyinyi ndege, karirini pamoja na yeye Nabii Daudi, karirini anachokisema na nyinyi mweneni pamoja. Anasema na wao wanasema, mlima unasema na ndege wanasema, kumfuatisha huyu Daudi alayhi salatu wasalam. Wa alanna lahu alhadid, lakini pia tukampa muujiza wa pekee, tukamlainishia chuma. Yani wewe leo unapata tabu chuma ukifanya kuwa laini, yeye kwake yeye chuma kinakuwa laini kwa upesi pasina kutumia nguvu ya aina yote ile. Anaimarisha silaha, anatengeneza vitu. Na ilikuwa zama zake Nabii Daudi vita vimekithiri sana, kama tulivyoona akampiga huyu bwana Jaluti, vita vilikuwa vimekithiri sana wakati huo. Kwa hiyo silaha zilikuwa zikitengenezwa. Nabii Daudi alayhi salatu wasalam yeye alimpa nguvu ya kuweza kulainisha chuma, akakifinyanga kwa anavyotaka yeye, akatengeneza silaha anayotaka yeye kwa muda mfupi, kwa sababu chuma ni laini kwa upande wake. Wa alanna lahu alhadid, tukamwambia animal sabighat wa qaddir fi sardi, animal sabighat, tengeneza bwana nguo za durui sabighati. Sabighati ni sifa. Tengeneza nguo za chuma ambazo ni pana zenye kuenea. Waqaddir fi sardi, na kadiria vizuri katika kuunga, unga vizuri kwa umakini mkubwa sana katika vipimo vyake. Anaambia hivyo Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, wa'malu saliha, na fanyeni matendo mazuri. Inni bima ta'maluna basir, mimi ambayo mnayatenda ninaona. Katika aya nyingine, i'malu ala Daudi shukra, enyi watu wa Daudi kweni watu shukurani. Yeye na familia yake walikuwa ni watu ambao wanamwabudu sana Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo huyu ndiyo Nabii Daudi. Ndugu zangu watukufu katika imani, tuna safari yetu ndefu, tunamzungumza Nabii Daudi kisha Nabii Sulemani. Hayo tunayozungumza yakamate vizuri, alafu tutakuja kwenye key point ambayo ndio hitimisho yetu. Kwa nini tumeamua moja kwa moja kumzungumza Nabii Daudi na Nabii Sulemani katika darasa yetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ramadhani ni ibada pekee ambayo inamwandaa mja kimalezi kuwa mtiifu mzuri wa Mola wake na awe na mafanikio makubwa hapa duniani, akhera akafaidi matunda hayo. Kama tulivyosoma darasa lililopita, Nabii Daudi ni'mal abdu innahu awwab, katika waja walikuwa wanamwabudia Allah, wanakimbilia kwake Allah, basi Nabii Daudi akiwa miongoni mwa hao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatupa sifa zake. Kaja siku moja Amr ibn al-As alikuwa na mwanawe anaitwa Abdullah ibn Amr ibn al-As. Huyu Abdullah ambaye ibn Amr ibn al-As, huyo Amr ibn al-As alimuozesha binti, mashallah, binti mmoja makini mzuri, akampa mwanawe Abdullah. Kwa hivyo ilipita muda, kwa hiyo Amr ibn al-As akaenda kutembea kwa mwanawe, akamkuta huyu mkewe, akauliza hali zao kwa ujumla, mnaendaje, mnaendeleaje, vipi kuhusu mume wako? Yule bibi kuna maneno aliyazungumza yakampa wakati mgumu, Amr ibn al-As. Akasema bibi huyu, ma kashafa lana kanafan wala watu lana firasha. Maneno haya yanaashiria kwamba huyu tangu kumuoa bibi huyu hajaingia naye ndani na hafaidiki kumuona katika umbile lake, manake muda wote yeye mutahajiba na hajafanya chochote. Hili swala kidogo likawa na utata, kwa hivyo akaona hapana, twende kwa Mtume Muhammad sallama tukaipeleke kesi hii, hii hatari. Abdullah akaipeleka katika hadhara ya Mtume Muhammad sallama, akaulizwa, wewe mbona kuna moja mbili tatu? Akasema kweli mimi daima usiku nasimama kufanya ibada, mchana mimi nafunga. Kwa usiku ni ibada, mchana na kwa mimi sijafanya kweli. Mtume salama anataka kutuonesha namna ya kuabudu unavyotakiwa, na hii ndio inatupa tafsiri kwamba mimi na wewe kadiri tutakavyojihisi kwamba mimi ni Muislamu, basi Uislamu wako hautokuwa umetimia kama hujamfuata mtume wetu Muhammad sallallahu katika kuabudu. Usije kusema mimi mcha Mungu napenda kufanya hivi hivi kwa Mungu. Utaratibu lazima uelekeze, ufuate. Kuna watu watatu walisogea katika nyumba ya Mtume wanauliza kuhusu ibada za Mtume sallam. Walipopewa taarifa ya ibada yake, ibada zake, wakajiona kama ni wachache wa ibada. Kwa hiyo cha kufanya kitu gani? Akaona hapana, sisi tuongeze zaidi juhudi kuliko yeye. Aina nahnu maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tuko wapi sisi na mtume wa Allah? Amesamehewa dhambi zake zijazo, zilizopita na zijazo, alafu anafanya mambo kama haya, si hatufanyi? Haiwezekani. Watatu hao, mmoja akasema pale pale, mimi kuanzia leo aqumu lailan wala arqudu, mimi daima nitakuwa usiku nasimama silali. Na mwingine anasema ana asumu wala uftir, mimi ndafunga milele sitaweza kufungua. Na mwingine akasema wa ana la a'tazilu nisa, najitenga na wanawake, sina habari na wanawake tena. Yani kama na mke simuachi, lakini nitakuwa sina habari naye. Habari zile Mtume ndio anazisikia, anatokezea anazisikia. Akawaita akasema, nyinyi ndio mmesema kadha wa kadha? Ndio tumesema hivyo sisi. Mtume sema akawaelekeza, akawaambia, jamani nyie, mimi innama ana akhshakum billah wa atqakum. Mtume hana sifa ya kujisifu mara nyingi, lakini kuna sehemu imeonyesha kujisifu, anatoa direction. Kama kuna mtu anamwogopa Allah, kama kuna mtu anamnyenyekea Allah kweli kweli, basi mimi nimekuzidi nyinyi nyote. Akhshakum billah wa atqakum, nimefikia kilele cha kumwogopa Allah mimi, kilele cha kumtukuza na kumnyenyekea Allah ni mimi, hakuna mwingine. Kwa hiyo ikiwa mimi ndio nimefikia hivyo, nyinyi nyote hamjafika huko, basi ana aqumu laila wa arqudu, usiku na simama na nalala, wa asumu wa uftiru, nafunga na nafungua, atazawaju nisa, na mimi pia naoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayechukia mwendo wangu huwa hautaki, anataka wake yeye usiku huu, huyu si katika mimi. Ina maana ametupa direction ya kuabudu. Vipi utaonekana wewe umeabudu? Lazima uache hawa ya nafsi yako, iwe hawa yako ya kheri au ya shari. Hawa inapenda kheri au hawa ya kupenda shari, hata njoo katikati, hawa yako haikubali kufuata hili hapa, usibuni lako. Kwa hivyo sasa, Mtume salama katika kusolve kesi hii ya huyu kijana Abdullah ibn Amri akamuuliza, wewe kwa nini unafanya hivyo? Akasema mimi nina uwezo wa kufanya hivyo. Akamwambia, sikiliza, hakuna haja kufanya hivyo. Wewe funga, kama unafunga funga Alhamisi, Jumatatu. Akasema mimi naweza kuliko hivyo, mimi naweza kuliko hivyo, acha hiyo, mimi naweza zaidi ya hivyo. Wamevutana we mpaka sasa. Akamwambia, sikiliza, katika mja miongoni mwa waja wa Allah Ambaye aliyekuwa amefikia kiwango cha kumwabudu Allah, ni mtaabid, mcha Mungu. Daudi, kana Daudi abada albashari, katika wanadamu wote huyu alikuwa ameabudu Mungu kweli kweli. Kwa hivyo akatoa mfano wa ibada, kama una ziada ya hapo basi kaa hapa. Sasa jiulize, hakusema fanya kama fulani. Mitume ni wengi, kuna Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nabii Isa, wote hao hakusema hivyo, lakini amekuja na kauli hii akasema, ahabbu siyami ila Allahi siyamu Abi Daudi, siyamu Daudi, funga inayependeza kwa Allah kuliko funga zote ni funga ya Nabii Daudi. Ahabbu siyami ila Allahi siyamu Daudi, funga ambayo inayependeza zaidi kwa Allah kuliko funga zote ni funga ya Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Alikuwa akifunga vipi huyu? Kana yasumu yauman wa yuftiru yauman, alikuwa akifunga siku moja na anafunga siku moja. Kwa hiyo wewe usifunge milele, unajiadhibu na unaadhibu watu wengine, kwa sababu huyu alikuwa anafunga siku zote, usiku anainuka, mchana anafunga, hakuna siku asiyofungua. Kwa hiyo kama unataka ucha Mungu, ibada, na unausema una uwezo, basi kilele cha uwezo wako funga, funga, funga Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Jiulize kwa hekima gani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatoa mfano wa siyamu Nabii Daudi. Kama una ujasiri na uthubutu wa kufunga zaidi hivyo nilivyokuambia mimi, basi usipite zaidi ya funga nani? Nabii Daudi alayhi salam, kwa sababu ni funga bora inayopendeza zaidi kwa Allah kuliko funga zote, ni funga Nabii Daudi. Kana yasumu yauman wa yafuturu yauman, alikuwa akifunga siku moja na anafungua siku moja. Wa ahabbu salati ila Allahi salatu Daudi. Bibi wewe bana unasali usiku kiasi ambacho mke ana nafasi, na mchana unafunga mke ana nafasi, basi nakwambia funga ambayo Allah anaipenda zaidi. Kama wahitaji ucha Mungu, basi ucha Mungu huu hapa, huu kilele chake nichi. Funga kama Nabii Daudi, anafunga leo, kesho anafungua. Kama unahitaji ucha Mungu kufanya ibada usiku, sali sala ya Nabii Daudi alayhi salatu wasalam akifanya usiku. Wa habbu salati ila Allahi salatu Daudi, sala inayopendeza kwa Allah ni sala Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Alikuwa akiswali vipi huyu? Kana yanamu nisfa laili, alikuwa yeye akilala nusu ya usiku. Wayaqumu thuluthahu, na anasema thuluthi yake ya usiku. Analala nusu ya usiku, anasema thuluthi ya usiku. Wayanamu sulusahu, na kisha anakuja kulala sudusi yake. Sasa wewe piga hesabu, kuzama kwa jua na kuchomoza alfajiri ya kweli pana masaa mangapi hapa? Ukiyapata masaa hayo, basi yagawe nusu yake analala. Kama yatakuwa ni masaa mfano 12:30 na 11, kama na dakika 10 hivi 12 ndio alfajiri tayari hiyo. Kwa hiyo 11 na 12 hapa masaa mangapi hapa? Kutoka 12 mpaka saa 1 mpaka 6, 6 mpaka 11, masaa mangapi hapa? Wastani 8 9. 9 gawa mara nusu yake, wastani wa masaa 4 na kidogo, au sivyo? Kwa ina maana analala nusu ya masaa hayo, anaamka anafanya ibada, alafu tena sudusu anaimalizia. Kwa ukitaka wewe sala ni hiyo, ina maana kuna muda huu, pumzisha mwili wako, starehesha mwili wako, mpe haki mke wako, sio usiku wote wewe umeinuka unasali. Hapana, hivyo sio sahihi. Kuwa kama Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Na Mtume salama akisema hadithi ambayo nilianza mwanzo akinaimalizia, waqala katika riwaya nyingine, waqala alayhi salatu wasalam, pia Mtume akisema hadithi ambayo rawahu Tirmidhi, Al-Alama Albani, hadithi inasema sahihi katika Sahih Jami, hadithi ya 4453, anasema kana Daudu a'bada al-bashari, Nabii Daudi alikuwa ni mmoja katika watu ambao wanaabudu kuliko binadamu wote. A'bada al-bashar, a'bada al-bashar, yeye Nabii Daudi alayhi salatu wassalam. Kwa kama unataka mfano wa mtu ambaye ameabudu hasa, basi hapo. Kwa hiyo wewe usipite zaidi hapo. Kwa hiyo Abdallah ibn Amri akaelekezwa, uchamungu wako hautokuwa uchamungu, ila akaweka tahdidi kiwango cha mwisho cha mtu kufanya ibada kama vile funga na sala za sunna, basi kiwango cha mwisho ni hichi hapa hichi. Kinyume na hapo utakuwa unaiadhibu nafsi yako na unanyima haki za wengine, utakwenda kuzilipa haki hizo. Kwa lazima uwe na wastani, lazima uwe na mizani, lazima ufuate utaratibu kama vile ambavyo anavyotuelekeza Allah tabaraka wa taala kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.